J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Yes, baada ya muda mfupi Young Africans kufanya mkutano na waandishi wa habari, vingi vimezungumziwa kuhusu sakata la kesi ambayo inaendelea hivi sasa, na hapa tuko na baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao wamesikia kile ambacho kimeongelewa kupitia afisa habari klabu imesema, lakini pia kupitia mwanasheria mkuu wa klabu Bwana Simon Patrick. Hapa niko na Baba Rabiat maarufu kama Shetani wa Yanga. Habari bwana.
Mi habari leo sio nzuri kabisa, niongee ukweli. Kuona kiongozi mkarimu anaongoza timu vizuri kama injinia, alafu kitu kama hiki kinajitokeza kwamba injinia sio anafanya nini. Yaani nimeumia sana sana sana. Nimejaribu kuangalia hiki kirusi au hii virus au mdudu au ilana imetokea wapi, lakini huyu mzee aweza akaongea yeye kama yeye, kutakuwa kuna watu. Yaani na imemaanisha kwamba Yanga huwezi kuichafua, Yanga ina watu, alafu Yanga inasimamiwa na utakatifu, na maana Mungu ndo mtakatifu. Kwa kifupi, wana Yanga, tuangalie kanuni ya mpira. Kanuni ya mpira ni furaha. Furaha tumeipata, tumesajili Yanga kasajili chini ya injinia, tumesajili Aziz Ki, tuko vizuri. Sasa hata akimwongelea vibaya injinia hatuwezi kumsupport kwa kuwa yote sifa za mipira zote zipo. Kitu gani injinia anakosa gani? Tukiangalia injinia anakosa gani? Kosa ana vitu, vigezo vyote vya mipira injinia kavifanya, wachezaji wakubwa wapo, wakina Aziz Ki, klabu bingwa tumeenda. Injinia katume tangu miaka 4 Simba alivyokuwa anafanya vizuri, na sisi kutoka moja kwa moja kwenda fainali shirikishi sio kitu kidogo chini ya injinia. Ina maana kwanza nampigieni makofi. Mimi binafsi nampigia makofi. Alafu inatokea mdudu mmoja au kirusi kinakuja kuingia da Yanga Afrika kuchafua. Unafikiri ataweza? Wala hata akijachafua. Wala hata akijachafua. Huyu mzee Mangoma apimwe akili. Yaani atibiwe. Yaani kama shida yake anataka hela, mnisaidie hela, wana Yanga tuna hela. Kuna wakizee mzee wa fact huyu, mzee wa fact. Wapo akina William atachangiwa hela. Asije akatuchafulia Yanga yetu. Unajua tangu Simba, na naongelea jina siongelei koro. Tangu akosa ubingwa Simba misimu 4. Simba tukiangalia kiatu kizuri yana. Tukiangalia Simba kafeli. Kwa sasa hasira zao wameamua kumtuma mtu aje kiwe kirusi. Wametuma kirusi Simba da Yanga Afrika kije kichafue viongozi wetu. Lakini kirusi kimeshindwa kwa kuwa Yanga inaongozwa na Mungu. Huyu injinia pale kuja Yanga wala sio sisi. Allah aliyetuumba ndo kamleta da Yanga Afrika. Sio tamfanya nini?
Kwani wewe kitu ambacho umekisikia kwamba huyu ambaye ameenda kuishitaki Yanga shida yake ilikuwa ni pesa, shida yake ilikuwa ni katiba bwana.
No, nanukuu maneno yake. Anasema tangu mwaka jana kwamba katiba ilivyo kwamba ukitaka kuleta kikao inabidi waambie watu wote waje. Na mimi namuulizeni swali na waulizeni wa Tanzania na wana Simba. Bunge letu tukufu linapeleka kila jimbo mtu huyu na lenyewe liseme jameni kila wana Yanga, yani kila Watanzania waje bungeni, itawezekana? Sasa injinia naye akaangalia, lazima kila tawi wana Yanga tupo wengi. Tukisema tuje, wewe angalia mfano tukiwa tunachukua ubingwa. Hapa panafurika uwanjani tunafurika. Sasa akisema kila kikao tuje. Bwana huyu kirusi kimetumwa bwana. Hii virus imetumwa. Wallahi wa billahi ishindwe na ilegee na naikemea kwa jina la Yesu. Huyu mtu kisikia hata kaparalyze mguu, hata kama ni mzee wangu tunamheshimu, mimi nitafurahi. Hii ni virus bwana.
Sasa unafikiri ni kwa nini imetokea hii?
Imetokea na hisi huyu mzee atakuwa na njaa. Hii njaa inamsumbua. Inaonekana kipindi yuko pale alikuwa anapata hela 100 200. Sasa chini ya uongozi wa Yanga, huyu injinia yeye anataka mema. Injinia kwanza ajaja pale Yanga kimaslahi. Injinia yeye anaipenda Yanga. Aishai kupata kazi ya milioni 200 kule ya dhahabu akaikataa kwa mwezi, anakuja kuifanyia Yanga vizuri. Injinia kwanza ana mapenzi ya Yanga. Yaani kwanza yeye anaipenda Yanga. Anaifanyia vizuri Yanga. Hivi nyinyi mnafikiri injinia akitoka Yanga atafanya vizuri hivi? Wallahi wa billahi wana Yanga. Injinia akisema naiacha Yanga tutaumia. Yanga inaweza tukashuka.
We angalia mama yake Aziz Ki, injinia anampigia magoti, ambembeleza Aziz Ki. Aziz Ki alitakiwa na mitimu mikubwa kule, lakini kasaini tena mwaka mmoja chini ya injinia. Kasaini sio mwaka mmoja. Lakini injinia alichokifanya akaenda kwa mama yake kashuka. Yani rais wa jamhuri wa Yanga kashuka, mama, hebu naomba ongee na kijana yake. Tunataka nini huyu kirusi kimetokea wapi jameni? Umu billahi meshetani rajimu. Yanga, yani Yanga, hii Yanga imeongozwa na mtu huyu injinia. Huyu kwanza, wana Yanga wote leo wamechukia. Mimi nimeacha kazi yangu ya 200,000, mimi nachinja ng'ombe. Mimi niko machinjioni kule. Nimeacha kazi yangu nimekuja hapa nione kinaeleweka. Lakini wallahi wa billahi na hapa huyu mzee arudi Wasafi tena, aenda akatuombe radhi wana Yanga. Kamkosea tena, kamchafua. Huyu sio mtu wa kusafishwa bana. Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi. Watu wote duniani waliobaki, acha manabii wa kwanza sasa hivi anampenda injinia. Yaani injinia anampenda Mungu kuliko watu wote, ndio maana kampa akili timamu. Akili moja ya injinia ya mipira ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Akili moja tuna Ally Kamwe. Tuna mtu mwenye mipesa GSM. Sasa huyu mzee anataka nini? Naongeeni la mwisho. Tukiangalia kikosi cha Simba wameshindwa kuchukua hata ubingwa. Vitu vitatu navisema. Kuna mtu mzima, kuna mtu ambaye yuko mahututi, kuna mtu aliyokufa. Aliyokamata namba 2 ni mtu ambaye yuko mahututi ambao ni Azam. Mtu aliyokufa ni Simba yuko mochwari. Kwa namba 3 lazima muharibike kisaikolojia. Na nilikuwa naombeni serikali kwa sasa hivi ejue kwamba ina wagonjwa. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafutiweni madaktari wa kuwatibu akili au madaktari wapite nyumba kama sensa, wawatibu akili, ndege wasiendeshe, magari wasiendeshe, wanyang'anywe. Alafu sasa wana Simba furaha zipo nyingi. Wasiangalie Simba waiache kwa muda mpaka ikae miaka mitatu. Mbona Khadija Kopa anaimba vizuri? Mbona Khadija Kopa anaimba, wamshabikia Khadija Kopa ufurahishe nyoyo. Kuna nyimbo Khadija Kopa kaimba, koma koma kunifuatilia, nina mume wangu nchani, nani asiyemjua? Unaona, wakamshabikia Khadija Kopa kwa muda mpaka Simba ikae vizuri. Waache kwanza Simba mbovu, Simba ni mbovu, ni mbovu. Ila Yanga ni nzuri. Na wanaosemaga sisi miaka minne minne tunaachiana, hayo ni maneno. Yanga tunachukua ubingwa mpaka maizumu azeke. So leo wala so kesho. Na hili limeisha. Da Yanga Afrika, rais wa Yanga ni injinia na anatuongoza Ally Kamwe, GSM hao hao na watoki. Wewe umeshashinda. Hiki kirusi, hii virus, huyu mdudu, huyu shetani ashindwe na legee mzee Mangungu. Na waliokutuma wameshindwa.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.